Zao la pamba, ambapo mkoa wa Singida umeanza kuchukua hatua za kufufua zao la pamba ambalo lilitelekezwa na wakulima kutokana na kukosekana kwa mbegu na viuatilifu vyenye ubora. Akishiriki katika mafunzo kwa vitendo yaliyofanywa kwa wakulima kijiji cha Msai kilichopo wilayani Iramba, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi amesema kuwa uongozi wa mkoa huo utachukulia hatua kali wafanyabiashara wa mkoa huo watakaowauzia wakulima mbegu na viuatilifu visivyo na ubora. Tuungane na Leonard Manga.
Kuna watu wajanja wanafanya promotion ya viuatilifu, kumbe ni feki.
Pamba ni miongoni mwa mazao yaliyokuwa yakilimwa kwa wingi mkoani Singida, lakini katika miaka hivi karibuni kilimo cha zao hilo kimeshuka kutokana na kukosekana kwa mbegu na viuatilifu vyenye ubora. Azima ya mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi ni kufufua zao la pamba katika mkoa huu, ambapo hapa anashirikiana na wataalamu wa kilimo kutoa mafunzo kuhusu zao hilo katika kijiji cha Msai hapa wilayani Iramba.
Kutoka kule. Haya, wengine waingie wafunge vitambaa kule. Wafunge kule. Tunataka upana unao.
Kabla ya kuanza kwa mafunzo haya, wakulima wakatoa malalamiko yao kuhusu viuatilifu na bodi ya ushirika ya kijiji cha Msai inayotumia kufanya ubadhilifu wa shilingi milioni 50.
Madawa tunaopokea mengine hayako kwenye kiwango, halafu yanakuja kwa muda ambao tayari sasa wadudu wameshashambulia pamba.
Jaribu sana kulifuatilia, angalau kuomba ile tuseme bodi iengue, lakini tunapofuatilia kule inaonekana inashindikana. Basi wanasema kwamba ile bwana lile hawawezi. Kwa sababu gani? Sisi tutaenda tu kule tunatengeneza kidogo mambo kama ya Panadol. Sasa Panadol sisi tunashindwa kuelewa ni nani kule ambao waga anamkuta wanampa Panadol na swala hili linakufa.
Swala la ubadhirifu wa fedha pia likazungumzwa na mkuu wa wilaya Iramba Emmanuel Luhaula.
Na watu wale waliokula, bahati mbaya nafikiri haijafika kwangu, waliokula zile hela wanasema tunatuliza tu kwa Panadol. Wanatuliza kwa nani? Hicho ndio tunataka tujue.
Hali hiyo ikamlazimu Dr. Nchimbi kuvunja bodi hiyo na kutoa maagizo ya serikali.
Zile dosari dosari zote zilizokuwa zikijitokeza mpaka mkawa mnalima hamvuni vizuri, tunataka kuanzia leo hizo dosari na mapungufu yote na makosa yote na changamoto zote ziondoke, na serikali itahakikisha mnapata viuatilifu kwa kiasi mnachotakiwa kukipata. Lakini
ikafuatia kazi ya kugawa mbegu za pamba na kutoa mafunzo kwa wakulima chini ya usimamizi wa mkuu wa mkoa huu wa Singida. Katika msimu uliopita wa kilimo, wilaya ya Iramba ilizalisha kilo 800,000 za pamba, ambapo kati ya hizo kilo 500,000 zilizalishwa katika kijiji cha Msai. Leonard Manga, TBC Singida.
Shukrani sana Leonard Manga kutoka huko mkoani Singida. Na mtazamaji, hivyo basi ndivyo tunavyohitimisha taarifa.